Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya ugatuzi, tuangazie baadhi ya taarifa hapa ambapo watetezi wa haki za binadamu wametoa shauku yao kuhusu uamuzi wa Rais William Ruto wa kuunda jopo kazi la kusimamia malipo ya fidia kwa waathiriwa wa maandamano. Akizungumza katika tukio la kuadhimisha siku ya vijana duniani hapo jana, wanaharakati hao walisema kuna mashirika yanayoweza kushughulikia malipo ya fidia kwa waathiriwa na hakukuwa na haja ya jopo kazi. Winfrey Owino na kina cha taarifa hiyo.
Siku chache zilizopita, Rais William Ruto alianzisha mfumo rasmi wa kulipa fidia kwa waathiriwa wa maandamano na kumteua mshauri mkuu wa masuala ya katiba na haki za kibinadamu Profesa Makau Mutua kuwa mratibu mkuu wa kusimamia malipo ya fidia. Hii imesababisha maoni tofauti na baadhi wakiunga mkono huku wengine wakikosoa.
We lost a son, we lost a brother, we lost a cousin, but our main purpose and our main aim, it is justice to prevail. At least we need to be shown that something has been done for our family. Your money can never bring back our son, can never bring back my cousin.
Wakiandaa mashindano ya kandanda katika mitaa ya Mathare Jumanne ili kuadhimisha siku ya vijana duniani, wanaharakati wamekosoa uamuzi wa rais wa kuunda kikosi cha kulipa fidia waathiriwa wa maandamano, wakisema kuna mashirika ambayo yanaweza kufanya kazi hiyo ipasavyo.
Tunajua kila kukiwa na maandamano, it is the informal settlements kama Mathare where police wanakuja na wanaua vijana. So we've come here today kusema kwa sauti moja, tunataka polisi waache kuua vijana, na tunaambia vijana, if we want to change the status quo, tunataka kubadilisha hii mambo isifanyike tena, then ni lazima wachukue kura.
I mean, what is the use of a committee if most of the money allocated to that task is going to go to feeding this committee and paying their allowances? If the government were actually serious about compensating these young people, they don't need to start a committee. There are so many organizations, Vocal Africa, we have even KHRC, they should have worked with them.
Hatua ya rais imepokelewa kama jibu kwa wito za kulipa fidia kwa familia zilizoathirika na kupoteza wapendwa wao kutokana na ukatili wa polisi wakati wa maandamano tangu Januari 2017 hadi tarehe 31 Julai mwaka huu. Vilevile, hatua hiyo imetambua matukio ya vurugu, majeraha na vifo vilivyotokea wakati wa maandamano hayo. Mpango huu pia utahusisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Wizara ya Usalama. Winfrey Owino, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Winfrey inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za.